Ibana, mambo vipi? Ni masaa machache tangu msanii Harmonize aweze basi kwenda kujumuika na kundi la Jua Kali lililoenda kuwapa support na kuwapa pole wale waliokuwa wanaumwa na kansa. Basi masaa machache baadaye kidogo tu Baba Levo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku wa leo, Harmonize amenishambulia. Sasa mpaka kwa muda huu hatujaona video yoyote ambayo inaonyesha kwamba Baba Levo amepigwa na Harmonize. Mpaka muda huu Baba Levo pale Wasafi Radio hatujajua ni nini ambacho katika Jumapili hii kitakachoendelea pale katika redio yao. Bana, itambulike kwamba Harmonize amekuwa na jitihada za hapa na pale, lakini pia Baba Levo amekuwa kwa mara nyingi sana akiwa anamshambulia. Sasa mashambulizi hayo yanawezekana kwamba yakawa ni ya mdomo kwa mdomo, au mashambulizi hayo yanawezekana yakawa ni ya mkono, kwani Harmonize yupo vizuri sana kwenye kureact na yupo vizuri kwenye kuzirusha, kwani mazoezi yanamfanya mtu anakuwa na confidence ya kutosha. Sasa tuseme kwamba je, kama ameshindwa kuzuia hasira zake akamshambulia kweli Baba Levo, na hii ni kesi nyingine. Baba Levo ni mfanyakazi wa Wasafi, na kama tunavyomjua Baba Levo akishindwa kwenda kazini, basi familia yake na yeye pia itashindwa kwenda. Basi itambulike kwamba chuki ambayo inaendelea baina yake Harmonize pamoja na Kajala ni chuki ambayo imeonyeshwa dhahiri kabisa katika onyesho la katika hospitali ya Ocean Road, ambapo hospitali hiyo basi walikuwepo Jua Kali, kundi zima la Jua Kali na kundi zima ambalo limeenda basi kuwapa pole wale waliougua kansa katika kipindi hichi. Lakini pia Harmonize naye pia alijumuika na kundi zima hilo ili kwenda kuwapa pole, kwani amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa misaada kwa watu mbalimbali na katika jamii kiujumla. Bana, tuseme tu kwa muda huu bana, Harmonize ni mmoja kati ya wasanii anayejumuika katika matukio mbalimbali ya kijamii na kujihusisha na masuala yao na kuja kuwa karibu nao. Bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bana, nikutakie wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Bye bye for now.